Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ni miaka 8 imepita tokea msanii Chege Chigunda aachie ngoma aliyomshirikisha Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi. Wacha Wawane ni ngoma ambayo ilitikisa anga za muziki wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, na hadi leo hii bado ni ngoma ambayo kila ukisikiliza una feel kama imetoka jana. So ninachotaka kusanua ni kwamba ngoma ya Chege Wacha Wawane ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz ndo ngoma ambayo ina wasikilizaji wengi, yani ina views wengi sana kwenye YouTube channel ya msanii huyo Chege. This time around Chege amekuja kivingine. Leo ameachia ngoma mpya iitwayo Kipofu, na kubwa zaidi ni ngoma ambayo amemshirikisha mfalme wa muziki wa Bongo Flava Kiba, Alikiba, yuko Future Red kwenye ngoma ya Kipofu ya Chege Chigunda. Hapa kati tulimuona Alikiba amesafiri na umati wa wasanii wameelekea Afrika Kusini, ambako Alikiba alisafiri na Nandy, alisafiri na Billnass, alisafiri na Chege, alisafiri pamoja na Maua Sama. Walio wengi tulikuwa tunajiuliza ni nini ambacho kimefuatwa huko Afrika Kusini? Kwa nini wasanii wamesafiri kama kundi hivi na kuelekea huko Afrika Kusini? So majibu tumeanza kuyapata kwa sababu ni siku kama tatu zilizopita Alikiba aliachia video ya ngoma yake ya Fallen Angel ambayo amefanya na msanii Billnass, ambayo video ilikuwa shoot kule kule South Africa, na tuliona pia project ya Nandy na Maua Sama, na this time ametuletea ngoma mpya Chege na Alikiba. Ngoma inaitwa Kipofu, inapatikana kwenye YouTube channel ya Chege Chigunda. Ngoma bado ina masaa 4 na ina masaa 5 hadi sasa hivi, na tayari imefanikiwa kuingia kwenye trending, ina trend namba 14 kwenye YouTube Music. So tunatarajia labda hadi kufika baadaye baadaye sana, ngoma inaweza ikakimbia ikazama hadi nafasi 5 za kwanza pale mwanzoni, kwa sababu masaa 5 tu ku trend namba 14 sio kitu kidogo. Ngoma ina zaidi ya comment 751, lakini vile vile ina zaidi ya views 40,000, 40,450. Naona mpaka sasa hivi hao ndio viewers ambao wapo kwenye hii video ya Chege ya Kipofu ambayo amemshirikisha Alikiba. Director aliyehusika katika kutengeneza hii ngoma, kutengeneza video ya wimbo huu anaitwa Justin Campos, ni director kutokea pale Afrika Kusini, lakini vile vile audio iko produced na producer mchanga kabisa kutokea hapa nchini anaitwa producer Mafeeling. Ni mmoja kati ya producer ambaye ni upcoming lakini anafanya vizuri ile mbaya. Jamaa anatengeneza mabiti ya Kinyamwezi na ngoma zake nyingi zinaondoka. So Justin Campos ndo amehusika kama director wa hii video, lakini vile vile producer wa audio ni huyo Mafeeling Records. Nadhani ushasikiliza sana hizo jingo, umekuwa ukisikia hiyo jingo Mafeeling Records katika ngoma mbalimbali, na ndiye jamaa ambaye amehusika kutengeneza hii ngoma. So kama bado hujaisikiliza, unaweza kuwahi pale kwenye YouTube channel ya Chege Chigunda, utaenda kusikiliza Pure Bongo Flava ikiimbwa kati ya King na Chege mwenyewe. Wameachia official video moja kwa moja, so masuala ya audio na video wameachia official video moja kwa moja. Ukienda pale kwenye description kuna mambo mengi sana pale ambayo yameandikwa kuhusiana na ngoma hii ambayo nadhani mwenyewe utaenda kuyasoma na utayaelewa vizuri sana. Kama ulikuwa hujui, ni hivyo kwamba King Kiba na Chege Chigunda wameachia ngoma mpya inaitwa Kipofu, lakini ngoma ni ya Chege. Na by the way, Chege yuko chini ya Ziki kwa sababu naona hapa Zik Media ndo amesimamia kila kitu kwenye swala nzima kwenye upande wa digital platform. Wale ambao mnatumia Spotify, Audiomack, Boomplay, YouTube na kwenye digital platform zingine unaweza kuipata ngoma hii kote huko. So mimi nimekusanua tu, na kubwa zaidi nalokuomba subscribe YouTube channel yetu, kisha niwekee maoni yako hapo baada ya kusikiliza ngoma umeionaje.